Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك صلوات الله ربي وسلامه عليه. يقول سبحانه وتعالى: وقليل من عبادي الشكور. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, na wakaribisheni kwa mara nyingine hapa Africa TV ambayo inawaletea vipindi mbalimbali vinavyohusiana na dini yetu ya Uislamu. Kipindi kilichokuwa hewani kinazungumzia afya njema, umuhimu wa wakati, umuhimu wa afya njema na umuhimu wa wakati. Hivi ni vitu viwili, lakini vitu viwili hivi ndugu zangu katika imani ni vitu muhimu sana. Ni vitu ambavyo Muislamu ndani ya maisha yake anatakiwa yeye kuvipa kipaumbele, na kuvipa kipaumbele ndiyo mafanikio yake hapa ulimwenguni na kesho akhera. Kwani Allah tabaraka wa taala anazungumzia kutokana na umuhimu wa wakati pale aliposema, walakad khalaqna as-samawati wal ardi wama bainahuma fi sittati ayyam wama massana min lughub, hakika tumeziumba sisi mbingu na ardhi na vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi muda wa siku sita. Muda wa siku sita hizi ni kwamba Allah tabaraka wa taala yeye ametumia wakati, na hapa inaonyesha umuhimu wa wakati, kuziumba mbingu saba na ardhi saba na vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi kwa kutumia siku sita. Alafu Allah anasema wama massana min lughub, lakini hatukupata tabu kabisa. Pamoja na watu wanaona kwamba, ndugu zangu katika imani, kuumbwa mbingu na ardhi hilo ni jambo zito sana, wanapuuza kuumbwa mwanadamu. Kwani Allah anasema la khalqu samawati akbaru min khalqi nas walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. La khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqi nas walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Allah anazungumzia kusema kuziumba mbingu na ardhi hilo ndio jambo gumu kuliko kumuumba mwanadamu. Lakini pamoja na ugumu huo Allah tabaraka wa taala ametumia siku sita. Hii ni kuzingatia umuhimu wa wakati. Baadhi ya wanachuoni wanazungumzia hadhihi al-aya isharatun lilinsan wa ta'limun lilwaqt, ni ishara kwa mwanaadam na pia vile vile kupata mafundisho, au wa ta'limun lahu, na kuwa ni mafundisho kwake yeye, an yuwakkata likulli amrin, kuwa kila jambo yeye ni mwenye kulifanya kwa wakati na mpangilio. Ndugu yangu katika imani, hii ni wanawachuoni ndugu zangu katika imani. Wa an yastafida minhu, na pia aweze kupata faida ndani ya ule wakati. Kwa hiyo hapa imekuja ndugu yangu katika imani umuhimu wa wakati, umuhimu wa afya njema, kuitumia kwa ajili ya Allah, kuutumia wakati kwa ajili ya Allah. Ndugu zangu katika imani, Kuvitumia vitu viwili hivi ndiyo sababu ambayo inatupelekea sisi kuweza kupata ridhaa za Allah tabaraka wa taala. Lakini la kusikitisha ni kwamba wengi wanadamu Hawaioni neema hii, hawaioni neema hii ya afya njema na neema ya wakati, ambazo ni neema kubwa kabisa, ajallu ni'amin, ni neema kubwa kabisa ambazo mwanadamu yajibu ifdhuhuma, inapasa mwanadamu yeye kuzilinda kama inavyotakiwa. Ndugu yangu katika imani, afya yako njema usiimalize wewe kwa upotevu. Afya yako njema usiimalize kwa kumwasi Allah. Afya yako njema usiimalize wewe kwa yale ambayo itakuwa ni hasara kesho mbele ya Allah tabaraka wa taala, bali na wakati wako vile vile unatakiwa uumalize kwa yale yanayomridhisha Allah tabaraka wa taala. Usiende kwenye maasi, usiende kwenye maovu kwa kuutumia wakati huo, ndugu yangu katika imani. Haya ndiyo mambo ambayo yanatakiwa na wanawachuoni mara nyingi wanatoa maelekezo, kwa sababu ndiyo kazi aliyokuwa akifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanawachuoni kazi yao wao ni kuwapa watu nasaha na kuwaelekeza na kuwazuia, ndugu zangu katika imani, watu ambao wanatumia vibaya wakati wao, wanatumia vibaya afya yao njema, ndugu zangu katika imani. Kwani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mathalul qaimi ala hududillahi walwaqi'u fiha, mfano wa wale ambao ni wenye kusimamia mipaka ya Allah tabaraka wa taala na wale ambao ni wenye kuendea kuingia kabisa katika mipaka ya Allah, kamathali qaumin istahamu ala safinan, ni kama vile mfano wa watu waliopiga kura kwenye jahazi, fakana ba'dhuhum a'laha wa ba'dhuhum asfaliha, ikawa wengine wamepata sehemu ya juu na wengine wamepata sehemu ya chini. Fakana alladhi a'laha, na wakawa wale ambao wako juu, idha staqa min alma, wanapokuwa na haja ya maji. Wakana alladhi fi asfaliha, na wakawa wale waliokuwa chini, idha staqa alma, wakitaka wao kuchukua maji, marru man fawqahum, lazima ni wapande juu sehemu ya wenzao ndio wakachukue maji. Faqalu, wakasema wale waliokuwa chini, lau anna kharaqna nasibana, unaonaje sisi hii sehemu ambayo tunaimiliki sisi tuliyopata hii tukatoboa hapa, na tukitoboa itakuwa tutapata maji sisi kwa nafuu kabisa kuliko kwenda juu kule kwa wenzetu kawa ni tabu. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga mfano huo, fa intarakuhum wama aradu, lakini wamekiwaacha na lile walilolitaka kuitoboa ile jahazi sehemu ya chini, halaku halaku wa halaku jami'an, halaka wa halaku jami'an, wale wa chini wataangamia na wa juu nao wataangamia. Wa in akhadhu ala aidihim, lakini wakiwazuia wasifanye lile walilolitaka, naja wanajau jami'an, wataokoka wa chini na wataokoka wa juu. Hii ndugu zangu, nimepiga mfano huu au Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga mfano huu ili wale ambao wanataka kuendea maovu wazuiwe, na hakuna wakuzuia, ni wanawachuoni ambao wanatoa maelekezo ya Allah na maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maelekezo hayo ni kwamba mwanadamu anatakiwa yeye aache yale ambayo ni maovu, kama alivyosema Allah, wala tulqu biaidikum ila tahluka, msizipeleke nafsi zenu kwenye maangamizo. Na nafsi kuipeleka kwenye maangamizo ni kutumia afya yako njema vibaya, ni kutumia wakati wako vibaya, kwa sababu utakapotumia afya njema vizuri na ukatumia wakati wako vizuri, basi wewe huwezi kuwa ni mwenye kuangamia. Lakini kwa sisi tunavyokwenda, tusivyokuwa na uchungaji wala kuangalia wala mtu kujua yeye pale yalipofikia kwa umri ule, kutoka alipoanzia utoto wake mpaka alipofikia miaka 70, wapi yeye anaelekea, bado mwanadamu hajakaa chini, ndugu yangu katika imani. Lakini Bwana Mtume amesema alkayisun man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mtu mwenye akili, mwenye fikra, mwenye mawazo, mwenye utaratibu haswa wa kweli ni yule ambaye anaiingiza akili yake Kwenye mizani, akafanya yale ambayo yatamsaidia baada ya kuondoka ulimwenguni, nayo ni kutumia wakati wake vizuri kwa ajili ya Allah, na akatumia wakati afya yake njema vizuri, akawa afya yake njema ile ni mwenye kusimamia da'wa, ni mwenye kuamrisha mema, ni mwenye kukataza maovu, ni mwenye kutoa sadaka kama ana uwezo, ni mwenye kumsabihi Allah, ni mwenye kumtaja Allah, ni mwenye kusoma Qur'ani, ni mwenye kufanya islahi kati ya watu. Haya yote ni mambo ambayo yanampeleka mwanaadam sehemu nzuri, kumaliza wakati wake vizuri na kumaliza afya yake vizuri. Ndugu yangu katika imani, kwa hili sasa ndilo linalotakiwa wewe na mimi ili tulifanye. Kwa hiyo Bwana Mtume akaendeleza hadithi yake kusema, wal ajizun, na mtu mwenye kushindwa ni yule ambaye anatumia wakati wake vibaya, anatumia afya yake njema vibaya. Man atba'a nafsahu hawa, ni yule mwenye kufuata mapenzi ya nafsi yake. Watamanna ala Allahi al-aman, alafu yeye akataka mafanikio mazuri na marejeo mema mbele ya Allah kesho. Ndugu yangu katika imani, hiyo si kweli ndugu yangu katika imani, kwamba afya yako njema umeitumia vibaya, alafu wakati wako umeutumia vibaya, alafu wewe Allah tabaraka wa taala akakuweke pamoja na wale ambao walitumia afya zao njema vizuri, walitumia wakati wao vizuri. Hivi ni vitu ambavyo hawezekani ndugu zangu katika imani. Pale aliposema Allah tabaraka wa taala, am hasiba alladhina ya'maluna as-sayyi'ati, am hasiba alladhina ya'maluna as-sayyi'ati an yasbikuna saa ma yahkumun, saa ma yahkumun. Hivi wanadhania wale ambao wanafanya maovu kwamba wao wametushinda? Hivi wanadhania wale ambao wametumia umri wao, wametumia afya yao njema kwa kufanya maovu, wakatumia wakati kwa kufanya maovu, kwamba wao wametushinda? Hapana, saa ma yahkumun, ni uovu kabisa wanavyopitisha na hukumu kwenye nafsi zao, ndugu yangu katika imani. Wala sio hivyo. Pia akasema kwa ya nyingine Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu katika imani, hii yote ni kuashiria ndugu yangu katika imani, ni kuashiria kwamba wao ilikuwa hawaitumii nafasi kama vile inavyotakiwa, hawatumii maisha yao au afya yao njema vile inavyotakiwa, au kutumia wakati wao kinyume cha maridhaa ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, ndugu yangu katika imani, wakati ni kitu muhimu. Allah ametuambia waltandhuru nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Iangalie nafsi kitu gani imekitanguliza kesho. Hili ndiyo swali la kujiuliza wewe na mimi, na kujiuliza huku ni lazima wewe ukae chini uangalie afya yako kutoka Allah alipokufikisha wakati wa baleghe mpaka umefikia hivi sasa, umeitumiaje? Ndugu zangu watazamaji, hapa Africa TV tunapata mapumziko, alafu baada ya mapumziko tutaendelea na kipindi chetu kilicho hewani. Usiwe mbali na TV yako. Alhamdulillahi alqail wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qala Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubinan. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, tunaendelea na kipindi chetu baada ya kupata mapumziko kidogo. Tunaendelea na mada yetu iliyokuwa hewani, ni umuhimu wa afya njema na pia vile vile umuhimu wa wakati. Allah tabaraka wa taala amemuumba mwana Adam, lakini pamoja na kumuumba mwana Adam amemuwekea miongozo, na hii miongozo ndiyo ambayo inatakiwa wewe na mimi iwe ni sisi ni wenye kuifuata. Ndio kaona ndugu yangu katika imani, Allah tabaraka wa taala anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha basairun linnas Wa hudan wa rahmatan liqaumin yuqinun. Hii Qur'ani ndiyo dira na ndiyo muongozo mzuri na ni rehma na ni muongozo kwa wale ambao ni wenye kumwamini Allah tabaraka wa taala. Hadha basairun linnas wa hudan wa rahmatun liqaumin yuqinun. Hii Qur'ani ndiyo uwazi, ndiyo upambanuzi wa kila kitu. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, Allah tabaraka wa taala ametupa upambanuzi mzuri, na upambanuzi wetu ni kutumia wakati wetu vile inavyotakiwa, na kuutumia wakati wetu lazima tuumalize kwenye kumtaja Allah, kumsabihi Allah. Hii ndio inavyotakiwa, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kalimatani khafifatani fil lisani thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia matamshi mawili ni mepesi kwenye ulimi, yana uzito kwenye mizani siku ya Kiyama, alafu pia vile vile ni yenye kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Nayo akasema ni nini Bwana Mtume? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Wewe umalize wakati wako faragha kwa maneno hayo, hapa itakuwa wewe umefanya jambo zuri sana. Hapa umekuwa umemtukuza Allah tabaraka wa taala. Hapa itakuwa wewe ndugu yangu katika imani ni mwenye kuutumia wakati wako vile unavyotakiwa, na kumeitumia afya yako vile inavyotakiwa ndugu yangu katika imani. Lakini ukiitumia kinyume cha hivyo itakuwa ni hasara hapa ulimwenguni na kesho ndugu yangu katika imani. Na pia vile vile ndugu zangu katika imani, njia ziko nyingi za kuutumia wakati vizuri. Wakati faragha, kuna madaris msikitini, watu wanakaa ndugu yangu, na kikao ambacho kinakaliwa msikitini ni kikao kikubwa kabisa. Wamajtamaa qaumun fi baiti min buyuti llah yadhkuruna Allah au yatadarasunahu fima bainahum wamajtamaa qaumun fi baiti min buyuti llah, hawakukusanyika watu katika nyumba za Allah tabaraka wa taala, ndugu yangu katika, wakasoma kitabu cha Allah, au yatadarasuna fima bainahum, au ikawa ni wenye kusomeshana na kuelimishana, illa haffatuhumul malaika wa nazalat alayhimus sakina wa ghashiyatuhumur ra'ma wa dhakarahumullahu fi man indahu. Watu hawa malaika wanawafinika, rehema za Allah zinawafinika, na Allah huwataja watu hawa pia vile vile mbele ya malaika ndugu zangu katika imani. Sasa hii ndio nafasi ya kuitumia ndugu zangu katika imani, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi nyingi, la yaqudu qaumun yadhkuruna Allah azza wa jalla, hawakai watu kwa kuutumia nafasi wakati wao na kuitumia afya njema ikawa wanamtaja Allah tabaraka wa taala, illa affatuhumul malaika wa ghashiyatuhumur ra'ma wa dhakarahumullah wa nazalat alayhimus sakina wa dhakarahumullahu fi man indahu. Rehema za Allah wafinika ndugu zangu, upole ushuka, na Allah huwataja watu hawa ndio ambao wanaotumia wakati vizuri. Na sisi pia tunatakiwa ndugu zangu katika imani tuutumie wakati wetu vizuri, na kuutumia wakati wetu vizuri ndiyo mafanikio ndugu zangu katika imani. Wallahi, tena mafanikio makubwa ambayo hayo itakuwa ni sababu sisi ya kufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na ni lazima sisi tuwe na tahadhari ndugu zangu katika imani, tuwe na tahadhari kubwa, tuwe na tahadhari kubwa, kwa sababu an-ni'matu siha, neema ya uzima wal faragh, na wakati ule ndugu zangu katika imani, neematani na adhimatani, ni neema mbili ambazo ni kubwa kabisa kabisa. Hizi neema ambazo an'ama Allahu biha al-insan, amneemesha Mwenyezi Mungu mwana Adam, liyaquma biwajibatihi fi ayatihi, ili aweze kusimamia kwenye nyajibu zake katika maisha yake ya ulimwengu ndugu zangu katika imani. Na kwa kufanya hayo ndio itakuwa yeye amefuata maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Lakini atakayekuwa hakufuata hayo, basi itakuwa yeye Amekataa maamrisho ya Allah, lakini Allah amesema man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, na mwenye kukataa utajo wangu basi yeye atakuwa na maisha magumu. Wanashuruhu yauma alqiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya kiyama aliyakuwa ni kipofu. Qala rabbi lima ashartani a'ma, kwa nini Allah tabaraka wa taala umenifufua mimi aliyakuwa ni kipofu? Atasema wakad kuntu basira, ilikuwa mimi ninaona. Qala atatka ayatuna fanasitaha falyawma tunsa, sisi tulikupa wewe aya zetu ukazisahau, ukakataa, ukashindwa kufanyia kazi wakati wako, ukashindwa kufanyia kazi afya njema, ikawa wewe ni mpinzani wa maelekezo ya Allah. Leo na sisi tunakusahau kama hivi, alyawma nansakum kama nasitum liqaa yaumikum hadha, leo na sisi tunawasahau kama mlivyosahau kwamba nyinyi baada ya umri wenu mliopewa, afya njema mlizokuwa nazo, mkasahau na kukutana na siku hii, na leo sisi tunasahau. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, na kunasii pamoja na kuinasii nafsi yangu juu ya swala zima ambalo litakuwa hilo ni bora kwako wewe na kwangu mimi, kumaliza afya zetu, kumaliza wakati wetu kwa yale ambayo Allah tabaraka wa taala yeye yanamridhisha. Ndugu zangu katika imani, kwa nini? Kwa sababu hayo ndiyo ambayo ndugu zangu katika imani mazuri. Angalia mtu mu'min alivyokuwa akiwanasii wenzake walioghafilika na ulimwengu kwa kutumia wakati wao kwa ajili ya ulimwengu, kutumia afya zao njema kwa ajili ya ulimwengu. Akasema, waqala rajulun mu'min min ali fir'aun, akasema mtu mu'min katika watu wa Firaun, ya qaumi tabi'uni ahdikum sabila rashad, enyi ndugu zangu nifuateni niwaongoze kwenye njia ambayo ni ya kweli kabisa, njia yenye mafanikio, njia yenye kheri, njia ya baraka, njia ambayo itakuwa ni furaha mwisho wake. Innama hadhihi alayatu dunya mata'un, akawaambia hakika hizi starehe za ulimwengu hizi ni za muda mfupi kabisa, zitakatika. Hizi ni za muda mfupi tu ndugu zangu katika imani. Innama hadhihi alayatu dunya mata'un wa innal akhirata hiya darul qarar, ama akhira ndiyo nyumba ya milele, nyumba ya utulivu. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu ayatan tayyiba, mwenye kufanya matendo mazuri, maana yake mwenye kuutumia wakati wake vizuri kweli kabisa, afya yake akaitumia vizuri, basi ni mwanamme au ni mwanamke, Allah tabaraka wa taala atakwenda mpa maisha bora, na ambayo maisha hayo hajayapatapo hapo ulimwenguni, wala hajayaonja, wala hajayaonja, wala hajakuwa yeye ni mwenye kufananisha na kitu aina chochote, aina yoyote, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo inavyotakiwa ndugu zangu katika imani ni sisi kumaliza umri wetu, afya zetu, wakati wetu kwenye maridhaa ya Allah tabaraka wa taala, kama vile kuitafuta elimu, na hakuna kitu kikubwa kama vile kuitafuta elimu ndugu zangu katika imani. Hii ndiyo nyanja inatakiwa sisi tuitafute, tumalize wakati wetu kwa kutumia kuitafuta elimu ya Allah, ndugu zangu katika imani, kama hadithi nyingi lizivyokuja ndugu zangu katika imani. Talibul ilm, yule mwenye kuitafuta ilmun, yahris ala awqatihi, yeye ni mwenye kupana pupa kabisa na wakati wake. La yudayyi, asipoteze ndugu zangu katika imani, la'dhan min lahadhatin illa wa huwa mustafidun fihi, ila yeye ni mwenye kupata faida ndugu zangu katika imani, kwa sababu kuitafuta elimu ndiyo njia ambayo ni sahihi ndugu zangu katika imani, na ndiyo njia bora kabisa ya kumaliza wakati wako. Hii ni njia ambayo ni ya kheri, njia yenye bora ndugu zangu katika imani, kwa sababu ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ndugu zangu katika imani maneno mazuri ndugu zangu katika imani, man salaka tarikan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tarikan ila aljanna, mwenye kufuata njia ya kuitafuta elimu Na elimu huwezi kuitafuta ila kumaliza wakati. Ni lazima wakati wako utaumaliza na afya yako njema utaimaliza. Basi Allah mtu huyu anamfanyia wepesi njia ya kwenda peponi. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, maliza wakati wako kwa njia hii, maliza wakati wako kwa utaratibu huu, maliza afya yako njema kwa hali yako hii, ndugu yangu katika imani. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuitafuta ilmu ni jambo kubwa. Na hata pia tukiona kwamba Allah Bwana Mtume alivyosema maneno mengi kabisa kutueleza, maneno gani aliyotueleza? Ni maneno ambayo ni yenye faida hapa ulimwenguni na kesho mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Akatueleza maneno bora kuhusiana na elimu, ndugu zangu katika imani. Kwa nini? Kwa sababu ya manufaa yetu sisi, kwa sababu elimu, akasema Allah Tabaraka wa Taala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah anawanyanyua waliomwamini Allah Tabaraka wa Taala, lakini wale wenye elimu wao wanakuwa na daraja ya juu sana. Na hii ni kwamba inakwenda moja kwa moja kwa sababu ya kumaliza wakati wako. Kwa hiyo maliza wakati wako kwa kuitafuta elimu. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu. Tutaonana vipindi vinavyokuja. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.